Mafundi umeme wa kuaminika wanahitajika sana. Tunahitaji mafundi wazuri wa umeme ili kufanya ukarabati na kuhakikisha kuwa nishati inapatikana muda wote. Walakini sio mafundi wote wa umeme ni sawa kwa ubora. Ikiwa unafikiria kuwa mmoja wa mafundi umeme, basi itakubidi kuwa bora zaidi na wa kipekee. Hii haitokujengea sifa tu kwa wateja wako, lakini itakusaidia kupata kazi na pesa zaidi. Mafundi umeme waliofanikiwa wamejijengea sifa bora kulingana na ubora wao kwenye kazi. Nawe unaweza kuwa kama wao pia. Siku ya leo nitazungumzia mambo sita ambayo kila fundi umeme anapaswa kuyajua ili uwe fundi bora mwenye kazi nyingi na kipato kikubwa, na kukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kama bado.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe channel yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.
Kila fundi umeme anapaswa kujua kuwa mchakato wa kujifunza haukomi. Haupaswi kamwe kuacha kujifunza kama fundi umeme. Sekta ya umeme inabadilika kila wakati. Kwa hivyo ni muhimu kuboresha mbinu na teknolojia mpya. Njia moja ya kufanya hivyo ni kufuata masomo katika chuo cha umeme pamoja na kuendeleza elimu yako kadri ya uwezo wako. Lakini njia hii inaweza kuwa na gharama ya pesa na muda. Pia njia nyingine ni kusoma mtandaoni mambo tofauti yanayohusu umeme. Hii itakusaidia kujua mafundi wenzako wanafanya vipi na kwa ubora gani yale unayoyajua na usiyoyajua. Utapofuata njia hizi kwa umakini, utakuwa fundi mzuri na pia unaweza kuingiza pesa nyingi zaidi. Kwengineko ni usalama na ubora. Kama fundi umeme, kipaumbele chako cha juu kinapaswa kuwa usalama na ubora kila wakati. Hakuna kazi inayostahili kubahatisha usalama wako au ubora wa kazi yako. Ukitumia njia za mkato, inaweza kusababisha ajali mbaya au majeraha. Kwa kuongezea, ikiwa hautazingatia kwa undani, unaweza kusababisha uharibifu kwa nyumba au biashara ya mteja. Daima kumbuka kuwa usalama na ubora ndio kila kitu kwenye kazi ya umeme. Haifai na ni hatari kutumia njia za mkato. Je, ungependa kujulikana kama fundi bora wa umeme au yule anayekata kona? Ikiwa unataka kufanikiwa kwa muda mrefu, daima weka usalama na ubora kwanza. Wateja wako watathamini umakini wako na kujitoa kwako, na watakuwa na uwezekano mkubwa wa kukupendekeza na kukutangaza kwa marafiki na familia zao. Jambo jingine ni kuwa mtaalamu wa kutatua matatizo ya umeme. Sehemu ya msingi ya kazi ya fundi wa umeme ni kutatua au kuchunguza matatizo ya umeme. Kwa kawaida, sababu ya tatizo haiwezi kuonekana kwa urahisi. Kujifunza jinsi ya kutatua tatizo kwa haraka na kwa ufanisi na kisha kutatua tatizo ni nusu ya vita. Nusu nyingine ni kujua ni kifaa gani cha uchunguzi cha kutumia kwa wakati ufaao. Kujua jinsi ya kutatua matatizo ya kawaida ya umeme itakusaidia kumaliza kazi haraka. Pia itakupa fursa ya kuchukua kazi zaidi na kuwaacha wateja wakiwa wenye furaha. Kwengineko ni mawasiliano yako na mteja, kama kuongea naye pamoja na kumfahamisha vitu hadi kukuelewa. Kwa mafundi umeme, ujuzi wako wa kuongea ni muhimu zaidi kama utaalamu wako wa kiufundi. Hii ni kwa sababu utakuwa ukifanya kazi na wateja kila siku. Ikiwa huwezi kuwasiliana nao kwa ufanisi, itakuwa ni vigumu kujenga uhusiano na wateja wako. Zaidi ya hayo, ugomvi na kupishana maneno inaweza kusababisha kutoelewana na ni makosa kazini. Ili kufanikiwa, unahitaji kuwa na uwezo wa kuzungumza na kila mtu kwa hekima, uwazi na kwa ufanisi. Zaidi ya hayo, pia uwe na uwezo wa kusikiliza wateja wako na kuelewa mahitaji yao, nini wanataka. Pia unahitaji kuwa na uwezo wa kueleza mambo kwa njia ambayo wanaweza kukuelewa. Ukiweza kufanya hivi, utakuwa kwenye njia nzuri ya kufaulu kama fundi umeme. Kwengineko, usimamizi wa muda ni muhimu katika kazi ya umeme. Kama fundi umeme, usimamizi wa wakati ni muhimu. Hii ni kwa sababu utahitaji kujua ni siku ngapi au ni masaa mangapi utachukua hadi kumalizika kwa kazi, pamoja na kusimamia huo muda ambao umeukadiria. Kinyume na hivyo, itakuwa ni vigumu kufanya kazi kwa wakati. Zaidi ya hayo, usimamizi mbaya wa wakati unaweza kusababisha kazi ya haraka na ya makosa. Ili kufanikiwa, unahitaji kujifunza jinsi ya kudhibiti wakati wako kwa ufanisi. Hii inamaanisha fundi uwe na uwezo wa kuweka kipaumbele chako kazini na kujua wakati wa kuchukua mapumziko. Zaidi ya hayo, Ni muhimu kuwa na ufahamu mzuri wa kazi ili uweze kupanga muda ipasavyo. Ukiweza kufanya hivi, utakuwa kwenye njia nzuri ya kufaulu kama fundi umeme. Jambo jingine, wakati mteja anahisi upo sahihi, daima usimuamini kamwe. Inawezekana utashughulika na wateja wengi tofauti unapofanya kazi kama fundi umeme. Baadhi yao watakaa kimya na kuangalia nini unafanya, na wengine watakusimamia na kutoa mawazo yao yale wanayoyaona ni sahihi. Ni muhimu kukumbuka kuwa wakati mteja anahisi yupo sahihi kila wakati, haupaswi kamwe kumwamini kuwa yupo sahihi. Hii ni kwa sababu kama mtaalamu wa umeme unajua kitu kinachofaa zaidi kwa kazi hiyo. Ikiwa mteja anasisitiza juu ya kitu ambacho unajua sio salama au hakitafanya kazi, usifanye hivyo. Haifai kuhatarisha usalama wako au sifa yako. Unapaswa kufahamisha vizuri kile unachohisi ni bora zaidi kwa usalama wako na usalama wa mtumiaji. Wateja wako hawawezi kuwa sahihi kila wakati, lakini wao ndio ambao hatimaye wataamua ikiwa umefanikiwa au la. Ikiwa unataka kufanikiwa, unahitaji kujenga uhusiano mzuri na wateja wako na kujifunza jinsi ya kufanya kazi nao. Pia usiogope kusimama na kusisitiza juu ya kile ambacho ni bora kwa kazi. Wateja wako watakuheshimu kwa hilo. Hayo ni mambo sita ambayo kila fundi umeme anapaswa kuyajua. Hivi unafahamu kwamba wanaosoma na kutengeza umeme wapo wengi, ila mafundi bora wa umeme bado wanahitajika. Ukizingatia mambo haya, utajijenga kuwa fundi bora katika soko la ushindani. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Pia nakukaribisha kuangalia video zetu nyingine kutoka kwetu Hasa Electrical, na kukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu Hasa Electrical kwa mengi mazuri yajayo. Kufikia hapo mimi sina la zaidi. Asante na kwaheri.